Hello be. Hello.
Waenda ukaone bibi wako.
Habari ya asubuhi. Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi.
Habari yangu utaiwezana nayo.
Mimi nilikuwa nataka kuomba msamaha mambo yote yenye nilikufanyia. Haki sikuwa na kio yenye nafanya. Naomba tu msamaha mbele ya Wakenya. Haki ukipenda tu nisamee, urudi tuendelee na maisha yetu venye tulikuwa tunaendelea haki. Hata siku hizi naendanga kanisa, siku hizi nimeokoka haki. Hadi nikwambie hiyo maneno nimeachana nayo yote.
Acha nikwambie, nasema nimekusamehe, but mi siwezi rudiana na wewe tena, sawa? Siwezi ishi na wewe tena, iliisha hivyo. Wewe uliona bibi mwenye uliona ni mtoto mdogo, sasa saa hii ndo unaona mi wa maana kwako after yeye ameenda. Mi saa hii sitaki tena, sitaki hata ndoa na sitaki hata kusikia mambo ya ndoa kwa maisha yangu. Acha niwalee watoto wangu.
Bwana Ghost.
Yes.
Sasa naona hapa kama kameshindikana, lakini msamaha nimesikia umenisamea. Sasa naona hapa kama kuongea kwake naona amekuwa mkali.
Hajakuwa mkali, amekuambia makosa yako vile ulimdhalalisha mbele ya wanawake, ulikuwa unakuja na mpaka na wanawake kwa ndizi pale, unamwambia atoke, ukatoa meko, ulikuwa unampiga. Sasa huyu ulikuwa unampenda vipi ukimpiga hivyo ndugu yangu? Eh? Ukaoa mwanamke mwingine, uliambiwa yeye ni mkubwa na wewe unajua umri wake. Wewe mbona ulitoa maamuzi kama yale? Kwanza kumtolea mwanamke jiko na meko unamtolea nje. Hiyo ni tabia gani Wanyonyi?
Hiyo ni tabia mbaya Bwana Ghost, lakini angenisamea tu akiturudiane.
Atakusamehe vipi? Unajua wewe mwenyewe ulimdhalalisha, ukachukua mwanamke mwingine ukasema sijui vipi vipi, na wewe unaona kwamba huu bwana huwezi rudiana naye tena.
Siwezi rudiana na yeye.
Mhm.
Alikuwa anaendesha nao boda hapo Mabanga soko hapo.
Mm.
Anawaambia ati kama mnaona mnamsaidia muende mchukue muishi na yeye, ama kama mnaona ni mzuri muende mchukue muishi na yeye.
Kwa hivyo alikuwa na ujeuri tena sana.
Tafuta tu yule mwenye ulikuwa unakuja na yeye hadi kwa mlango hapo hivyo, ukinionyesha na yeye madharau, uende umchukue uishi na yeye.
We?